Makala hii inaweza kuudhi au kuumiza kihisia, hivyo unashauriwa kuchukua tahadhari kabla ya kuiangalia. Imeandikwa na kusimuliwa nami, naitwa Hilal Kanal. Hivi karibuni kumekuwa na matukio yanayoripotiwa yakihusisha makundi ya wahalifu huko nchini DRC. Makundi hayo yakitambulika kwa jina la Kuluna. Ripoti nyingi zinaeleza kuwa kumekuwa na ukamatwaji wa washirika wa kundi hilo, huku wengi wakidai kuwa wengi wao katika waliokamatwa walihukumiwa kifo na hukumu hiyo imetekelezwa kwa baadhi ya wahusika. Unaweza kuwa ni miongoni mwa wanaojiuliza, Kuluna ni nani hasa? Kuluna hili ni neno linalotokana na neno la Kiitaliano kwa maana kolonia, likimaanisha kikoloni, lakini katika muktadha wa Kinshasa linarejelea kundi la vijana wanaojihusisha na vurugu pamoja na uhalifu mwingine, wakitumia silaha kama mapanga, visu, marungu pamoja na silaha zingine. Historia ya Kuluna ilianza mwanzoni mwa miaka ya 2000 ambapo makundi haya yaliibuka kutokana na changamoto mbalimbali. Makundi haya yaliibuka kama njia ya vijana wa mtaani, hasa waliokuwa wameathirika na umaskini pamoja na ukosefu wa ajira, kujilinda au kujikimu kimaisha kupitia njia zisizo halali. Kuibuka kwa makundi haya Kuluna kulitokana na umaskini na ukosefu wa ajira, jambo ambalo lilipelekea uwepo wa hali ngumu ya kiuchumi nchini DRC. Hivyo vijana wengi wakakosa fursa za kazi au elimu na hivyo kushawishika kujiunga na makundi ya kihalifu. Lakini pia migogoro ya kisiasa iliyopelekea vita vya ndani na ukosefu wa utulivu wa kisiasa ni sababu nyingine iliyopelekea hali ya kutojali miongoni mwa vijana na kuacha wengi wakijihisi kutengwa na jamii. Pia ukosefu wa huduma muhimu za kijamii kama vile elimu, afya na usalama kuliwafanya vijana kuingia katika makundi haya ya Kuluna ili kujihisi wenye nguvu. Makundi ya Kuluna ni makundi hatari sana huko Kinshasa nchini DRC, yakishambulia watu kwa kutumia silaha za jadi kama mapanga, visu na wakati mwingine hata bunduki. Kuluna wamekuwa wakijihusisha na wizi kwa kutumia nguvu, hasa katika maeneo yenye watu wengi kama vile masoko pamoja na mitaani. Utafiti unaonyesha kuwa wahusika wa makundi haya hujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, jambo linalochochea zaidi tabia zao za vurugu. Hata hivyo, hivi karibuni serikali ya DRC imeendesha kampeni mbalimbali za kupambana na makundi haya ya Kuluna, ikiwa ni pamoja na misako pamoja na kufungwa kwa wahalifu wanaokamatwa. Ingawa juhudi za kupunguza nguvu za makundi haya ya Kuluna zimezaa matunda fulani, lakini changamoto bado ipo. Makundi haya yamebadilika na mara nyingine yanajihusisha na uhalifu uliopangwa, huku wakijaribu kuibuka katika sura mpya. Kwa kifupi, historia ya Kuluna ni taswira ya changamoto kubwa zaidi za kijamii na kiuchumi zinazozikabili nchi nyingi zinazoendelea, hususan zile zinazotokana katika vita na mizozo ya muda mrefu. Mtazamaji, makala hii imeandikwa na kusimuliwa nami, naitwa Hilal Kanal.